Umeniweza mwenyewe. Umeniweza kabisa eh? Yaani mimi nimekesha masaa 2 mtu mzima, mimi na akili zangu napekua kwenye masanduku, kwenye maselfeti kule, nitajua kuna hela, kuna kitu chochote. Hakuna. Sio umezipeleka wapi? Au ulikuwa unapenda babangu afe? Na matu baada ya msiba tu mwanamke hela zimesha zimepotea. Usichanganye akili. Usitaki kujua upande wangu wa pili. Mimi upande wa pili sio mtu mzuri kabisa. Tena upendo kuniona hivi nacheka tunapishana hivi kama magari ya mwendo kasi. Mimi ni mtu mwingine. Oho, sasa nakwambia hivi, naomba uniambie pesa umezipeleka wapi? La sivyo hapa hakupikiki wala hakuliki.
Mwanangu, pesa zimeisha kwenye matibabu ya babako mwenyewe, ulikuwa unajua anaumwa. Ndio mwenyewe sina pesa, ndio maana imejaa shida tu hapa.
We, kwa wewe hata babangu angeumwa miaka 10 hapa, hela zake zote zingebakia.
Shida zimenijaa, sina pesa.
Hivi na wewe babangu kwa mchukua mtu simple. Nini zile nani? Hela za mafremu, hela za kodi za nyumba hizi. Unataka kuniambia zilisha? Wewe usinitanie.
Mwanangu, pesa zimeisha kwenye matibabu ya babako mwenyewe, ulikuwa unajua anaumwa. Ndio mwenyewe sina pesa, ndio maana imejaa shida tu hapa.
We, kwa sasa nakwambia vipi, leo ndo utanifuta tabia nzuri. Kama ilikuwa sio tabia nzuri, leo utanifuta tabia nzuri. Alafu isitoshe wewe una laza ya kunizaa mimi wewe. Hebu niangalie. Yaani unaweza kutoa chombo kama hichi. We, mtake Lazaro alipumzika mahali pema kwa mamangu. Sasa sikiza nikwambie. Mimi siongei sana, ninaenda hivi. Nikirudi naomba hii meza isikae tena chakula wala vitambaa vile. Naomba ikae pesa, nikute pesa, tena pesa za kutosha. Jinga kama huwezi kutumiza kichwa sisi hapa. Si tena swala kwa huruma mimi. Tena nakwambia vipi leo narudia tena usijizime data, kupikiki wala kuliki hapa nakuja. Hey, shenzi kubwa.
Eh?
Hey. Yaani kaka,
Ah, nisaki kaka. Kasema mzigo kaweka wapi? Ndio hilo nataka nijue. Sio mchekesho.
yaani kumbana kote kumuuliza kote nakwambia hivi, hela zimeishia kwenye matibabu kweli kaka.
Wewe na yule anakuzidi maneno hata yule.
Sasa mimi nikifanya nimeshamsearch hadi kuni pasiposachiwa kuja.
Matibabu ya mzee anatokea wapi? Matibabu ya mzee, ushasema yule mzee, mzee anatakiwa na hela. Mzee anatakiwa bure, yeye hela jela zikuzeka wapi bwana? Wewe unaleta watoto kwenye hela bwana. Acha makuzi bwana.
Sasa aha, kwa hiyo unatopia na lawama sasa kaka.
Mimi nakwambia wewe hela unatoa utungu nayo una utungu na hela. Wewe ndio mambo ya wale wanawake wale. Inawezekana anachukua akazificha ndani, anataka kwenda kupeleka kwao. Wewe unakuwa unafanya masala kwenye hela.
Ah, sasa kaka tuambia na lawama.
Wewe unafanya masiara ni kwenye hela.
Tena unionyeshe.
Wewe nifanyie tapeli hilo. Hela umeweka wapi? Eh?
Pesa nimetumia kwenye matibabu ya babako.
Wewe unaogopa hata mimi au sio? Yule umemkuta kwenye mpasila wewe kwenda za kistaarabu upendo kwenda kijeshi jeshi, mimi ndo mwanajeshi nimekuja, umeelewa? Ah, tunaambia umeweka wapi? Mzee yule ni babu. Babu atigwa bure. Babu atoa hela. Kwanza na bima ya afya, unatoa hela wewe? Napeleleza hizo umeweka wapi? Mimi niambie. Mimi sina mchezo mchezo kwenye hela, mimi sina masala kwenye hela. Toa hela. Mimi naongea na wewe, wewe unatetea huruma, hapa naongea na wewe. Mweusi. Miguu yako hiyo. Mwangalie kwanza. Wewe. Mimi naongea na wewe ujue. Unafanya sura kama kiatu, mwangalie meno kama unakula miogo, miogo mibichi. Ndio kama sasa natetea huruma hapa, hela umeweka wapi? Toka nionyeshe hela ulizoziweka. Usinilingie mimi, usinilingie kama unanipenda. Miguu meusi kama kunguru, mimi sipendi ujue. Mtoa hela zipo wapi na matumizi yetu sasa hizi. Wewe mimi naongea na wewe. Unaelewa uelewi? Sije kufanya mikononi mwangu, ona likono hili. Unaelewa leo? Oya. Utataja hela zilipo utaji. Sina kazi nazo juu hela hizo. Mimi naongea na wewe. Sio naangalia kama kuna miogo mibichi hapa. Njoo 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 njoo. Saa hizi saa ngapi?
Siangalia.
Ina maana sisi tushinde kwenda chooni kwa sababu unafagia. Kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa hizi bado unafagia tu chooni, au sio?
Nilikuwa nafua madesa ya mtoto hapo nyumbani. Nifanye kazi zingine ndani.
Nafua maleso ya mtoto, nilikuwa sitafanya usafi ndani. Usafi wa dunia nzima au? Ha? We mvivu, shika we mvivu, una akili kabisa ya kujifikiria mwenyewe. Ha? Hivi unaweza kujitambua kweli? Ngoja nikufunze kudeki, ngoja nikufunze kudeki, ngoja. Njoo, njoo, ngoja nikufunze kupiga deki, njoo. Njoo. Ngoja nikufunze kupiga deki. Ngoja nikufunze kupiga deki. Sasa leo nikufunze kupiga deki. Na kupiga deki, tulia, nikufunze kupiga deki. Wewe hujui kupiga deki. Hujui kupiga deki, hujui kupiga deki, njoo. Tulia. Wani wewe. Mwanamke mzima kupiga deki, kupiga deki. Sasa kumesha kupiga deki.
Kwa mitandio mizuri huyu. Kuificha kabatini tu. Sare ya shughuli, japokuwa ninalo na ninalichukua. Simwachie hata kidogo. Mwanamke ana nguo huyu. Eti nguo we. Mitandio yote.
Nguo zangu napeleka wapi?
Hilo swala kuniuliza. Hizi nguo nazipeleka kwa kuzipeleka. Tena leo nimeamka vizuri. Sitaki kabisa mabishano na wewe. Umenielewa? Niache.
Sasa hizo zinakutosha?
Hata swala kuniuliza zinatosha. Zinitoshe, zisinitoshe, nitampelekea Zai, Mwajuma, hata nani huko asojulikana. Ili maji tu nguo ziishe humu ndani. Alafu wewe, kwa nini kila siku katika mipango yangu unaniingilia? Nikiwa kule, sauti yako huruma. Sitaki. Si umenielewa? Kwanza hizi nguo hizi ni za ulisi. Shukuru hilo dela hilo umebaki nalo.
Sasa mimi nitavaa nini?
Hilo swala kuniuliza. Tena shukuru kabisa nalo baibui. Tena utavaa baibui mpaka 40 kwanza wewe kuvaa nguo ndani, wewe chako hakipo. Lako limeondoka na lako limeondoka tushalifukia kule, lako alipo hapo lobakia. Usiniulize maswali haya.
Hiyo sio haki.
Haki unajua haki wewe? Hivi haki unajua ina rangi gani? Nyeusi, kijani, blue. Unakaa unanipotezea muda. Kwenda kusambula huko kwa kina Zena, kwa kina Mwajuma huko huko mbele ya safari, maana wewe ushaingia hapa, mimi leo sitaki maneno. Leo ni katika mnada leo. Nimekusila baibui na ungelivua hilo nalo lingeenda. Kwa mchezo ni nipishe. Kaka tu hapa nguo napeleka wapi? Unaenda pa kwenda.
Halo. Shikamoo. Sijambo. Kwema kidogo, lakini mwenzio nishachoka, nateseka humu ndani. Tangu mume wangu amepoteza maisha, yani nishakuwa mnyanyasika humu ndani, nishafanywa mfanyakazi. Imefikia stage nimechoka. Lakini ndio hivyo, huyo wa kiume ananisumbua mama. Naongea hivyo kwa sababu kila siku anakuwa anakuja anigongea chumbani kwangu, mara anataka niende chumbani kwake, mara anataka kimapenzi. Isitoshe dada yake ndo usiseme. Nishafanywa kama mnyama humu ndani. Ndio hivyo mamangu, nimechoka mimi. Natukana humu ndani, kazi nafanyishwa kama mfanyakazi. Tangu mume wangu amepoteza maisha, sina amani. Kila siku kazi hapa nimefua. Sijajua kama wakifika watakuwa wananiambia nini tena, sijui. Akili yangu imechoka, nimechoka kulia kila siku. Nimeamua tu nikupigie simu ili nikwambie wewe ni unaweza kunishauri chochote. Hapana mama. Sasa nikisema niondoke, mali za mume wangu zitaangaliwa na nani? Watoto wenyewe ndio hivyo walivyo. Ah, sawa mama, nimekuelewa.
Siku ni mimi tu humu ndani. Tangu mume wangu amepoteza maisha sina amani.
Hivi nini kilichokufanya usirudi kwenu? Unang'ang'ania hapa kuna nini? Toka mume amefariki maneno. Unaisha, haijafika 40 uko hivyo. Ikifika 40 si utazidi kunyonyoka wewe? Kikubwa kipi kinachofanya ung'ang'anie na kwa nini unakataa kurudi nyumbani? Kwa nini hasa?
Hapana dadangu, sio kwamba sina kwetu. Namlea mwanangu bado mchanga. Tangu mume wangu amepoteza maisha kaniachia mtoto mdogo, siwezi nikaondoka. Alafu pili isitoshe mali za mume wangu siwezi nikaziacha.
Kwa hiyo upo lazima kupata masimango kwa sababu ya hizi mali. Upo lazima kupata masimango na manyanyaso kwa sababu wetu na mtoto mdogo. Huyo mtoto mdogo nyumbani huwezi kurudi naye. Kwa hiyo upo tayari kulia kila siku, kunyanyasika, si ndio? Sasa kumbe mimi nachotaka kurudi, urudi nyumbani, sio unang'ang'ania hapa. Masimango yamezidi, rudi nyumbani. Nafikia tu mpaka unanipigia simu ujue yashakuwa makubwa. Unang'ang'ania nini sasa?
Kuja kukuta mnyonge hivi.
Hapana dadangu, tamwachia nani mali za mume wangu?
Mmejiachia. Na waona wenyewe mnavyojiachia. Hivi wewe kwa nini hauna haya? Eti nasema anasema wewe mwenyewe msemo. Tukuseme kitu gani humo ndani? Unaambia hivi ishi na watu vae viatu. Wewe iko kwa sababu gani na hiyo mikatuni yako? Unategemea utaishi na sisi hivi vipi? Kwa sababu ni mtoto. Alafu mimi binafsi sasa tukaa na mtoto nikwambie. Maana wewe kutwa na zigo lako mule makatuni si kitu gani utakaa na mimi? Wewe shika dagu yako. Alafu na wewe dada, kwani uko kwenu huna kazi? Yaani kila siku huyu anachofanyia, kwa nini asije kusema siku zote hajakwambia leo? Huoni kwa kuna tatizo? Na kama unahitaji haki, kwa nini usisikize pande zote mbili? Unakaa kaa naye pembeni pembeni. Kitu gani? Kama mnamhitaji ndugu yenu mje mumchukue, sisi tumemchoka binafsi. Sikufichi, tumemchoka tu, tumemchoka.
Wewe utafurahi akishaondoka, si ndio?
Ndio maana yake.
Na nini hapo?
Huyo nani sijui mama kwa kambo sijui nani yako tunamnyanyasa humu ndani.
Hiyo unanyanyasa. Ha?
Anachokisema ni kweli tu, ndio unanyanyasika. Hawezi kusema kitu ambacho sio cha kweli. Ni kweli anasema mnamnyanyasa.
Eti tunakunyanyasa? Au humu ndani? Au furu? Kumbe tatizo nini? Sio unaongea unafiki bwana, sio vizuri. Kwa mkubwa wenzangu. Njoo.
Unaona hata aibu kuniangalia. Sasa huo moto uliowasha utatafuta pa kuuzimia. Eti baba naye alichagua hapa. Alichagua mwenyewe mimi mama yenu alichagua. Sasa mpaka sasa hivi saa 5 mimi vyombo vichafu. Fagio kaleka hapa jamani. Huo eti ndo mwali imefundwa. Kicha nipate siku yote na beseni kabisa ndo mwali wetu. Huu ndo mwali. Sasa leo hata nikoma nijui kumbe huyu shenzi mkubwa huyu. Njoo. Sogea hapo. Hivi mwanamke una akili kweli wewe? Umekaa maskini ya Mungu umejiachia unaangalia katuni. Umri unaangalia katuni. Mama yangu. Hey, kweli baba hapa sijui alichagua kitu gani. Hivi unadhani alivyokuwa baba unakaa tu unajiachia tu. Mume wangu niletee, nisogezee. Unadhani ndio hapo utasogezewa. Sasa kwa taifa yako nataka vyombo vioshwe, nadhani pale pasafi. Umeelewa?
Nilikuwa namnyonyesha mtoto ndani.
Nilikuwa namnyonyesha mtoto maziwa ndani. Wewe mwanao analia maziwa, analiwa maziwa yenyewe unasema kwa sababu utapata hasara. Sasa sikiliza, aliye machozi, aliye damu, aliye dhahabu. Nachotaka kila kitu kiende sawa, umenielewa? Usinitie si sura huruma huruma kwa mimi sio baba huruma kama wewe tulomzika. Umesikia? Nataka kila kitu kiende sawa. Umenielewa? Na nataka chakula saa 6 niwe chakula, mshenzi mkubwa.
Mama Yasi. Usiku nataka uje chumbani kwangu, sawa? Umeelewa?
Nije kufanya nini?
Sasa unaweza kufanya nini vipi mtoto mdogo sasa mpaka unaweza uje kufanya nini? Mtoto mdogo? Wewe si mtu mkubwa kabisa wewe.
Mlango mimi sifungi naegesha tu. Umeelewa? Eh? Yule kata kwa mwisho ukicheza umekujikosea mwenyewe mali zako. Nikaendeleza ulisi ili kwenye ulisi wewe uwepo. Umeelewa? Kwa hiyo uje tulale. Tena uje na mwanao saa 7 saa 8 utamweka kwenye kochi. Umeelewa? Sizingue sasa. Hiyo ndo kata mwisho kupoteza nyumba naiacha hiyo. Ndio mambo ya kupika au? Njoo huku. Wewe ndio umefanyaje?
Nipitiwa na usingizi.
Unapitaje na usingizi wakati una promise na mtu? Kwa nini ulale? Ha? Afu simu mbona haipatikani?
Nilikuwa nimeweka chaji.
Unawekaje chaji simu wakati unajua una promise na mtu? Kwa nini uzime simu? Kwa nini upite na usingizi? Sasa ungekesha kama ndio vipi? Ha? Afu mbona mimi unisikilize? Wewe utakuama mundani mwe. Utakusha kuchoka mundani.
Siwezi nikafanya hivyo sababu wewe ni mtoto wa mwanangu mwanaume.
Ha? Mimi mwanao hivi wewe unaweza kunizani mwe? Afu kumbe sikiza nikwambie. Mtoto aliyomzaa sio mzaa mkubwa mwenzio. Umenielewa? Mwanao yule kile kidogo ndo mwanao, mimi mkubwa mwenzio. Umenielewa sijui? Nataka baadaye uje. Umeelewa? Nikwambiaje? Leo nakupa promise mwisho. Uje huko. Umeelewa? Mapema leo. Hali ndio hiyo. Chao umeiva bado kule ndani. One, lete faster hiyo. Mchanganye mimi. Mimi nataka mzigo huo.
Siku hizi umekuwa kiburi eh? Wewe si nimetoka kukwambia kwamba unidekie chumbani, uoshe vyombo, uniletee chakula, lakini yote hayo ukaona hiki kinyago kinaongea kitu gani? Si ndio? Naongea na wewe. Mimi nina njaa, nakwambia kanipikie, ndo kwanza unajizungusha zungusha tu na doli doli wako, mara sebuleni, mara kumbini, hata siwaelewi. Sikiza nikwambie, sitaki unitibulie siku. Leo nina mafula yangu nimeamka nayo, sitaki unitibulie siku. Unachokuomba hapo, inua hizo kwangwaru zako kanipikie. Sijui utafanyaje usafi, sijui lakini nataka kila kitu kiwe safi. Najua na wageni wangu nategemea wageni wangu. Ufanye haraka. Shenzi mkubwa, unatetea sura ya huruma hapa. Hapa mwanzo mwisho kazi. Eh. Uko una enjoy mwenyewe. Mume wangu. Shenzi sana wewe. Atakunyosha mwaka huu. Mshenzi wewe.
Kufa tena na mdomo wako. Mimi nani yake?
Mwanangu.
Mimi mwanawe. Kuna tatizo gani hapo? Eh? Ndio maana nakwambiaje? Cha baba yangu ndio changu. Maana yake hii nyumba ya kwake ya kwangu mimi. Umenielewa sijui hapo? Na wewe wangu mimi. Mimi ndio mtoto wa kiume. Usicholewe kitu wewe, waulize hata watu wakubwa, waulize. Eh? Kama nani anayefaa kurithi mali za marehemu? Ndio mimi mwanae tupo wawili. Yule pale Nyandunda wa kike. Ndio maana tukagawana upande wake huu, upande wangu huu. Kule dukani kule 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 kule. Kama tutaenda sawa na mimi kule yale maduka ya zile frame zile za kwako. Kama tutaenda sawa. Kama tutaenda sawa, mwisho wa siku utakusanya vilago vyako kwenu. Ukale uduvi huko. Umenielewa? Unasemaje kwa hali ya yote hayo? Eh? Kabisa chips. Sawa. Chips gani? Kwa hiyo unakula nini usiku? Nikuwekee nini? Kuletee nini? Hmm? Chips yai? Chips kuku? Vile chap chapu vile. Anaenda kaendelea na shughuli zako. Chumbani kwangu usikose kufanya usafi sasa. Mwambie Nyandunda namuita. Yule mwanao yupo wapi? Haya, kamwamshe nataka nicheze naye. Kamwamshe mlete hapa. Muda alima kwanza. Wewe unapoona nyumba mimi nitapata bei gani?
Yaani kwa bei haraka haraka tu nilivyo tathmini hii nyumba milioni 20 tunachukua.
Milioni 20. Sio yote lakini ujue mimi nitauza upande wangu.
Sasa utauzaje nyumba yote kivipi? Mbona sikuelewi.
Yaani siuzi nyumba yote, mimi nauza upande wangu tu. Ndio kuna nyumba tupo watu hawa wawili, mimi na dada yangu. Sasa dada yangu mimi ananichochea nasubiri mpaka isha 40. Sijui mimi nachoona hapa. Niuze upande wangu ndio maana naona nabomoa bomoa hapa. Nabomoa bomoa hapa. Natengeneza mazingira na milango kwa nje.
Sasa sikiliza ndugu yangu. Kwani tusimshawishi kidogo tuuze hii nyumba yote yani?
Yule hawezi kukubali mtata. Yule anataka kumiliki, mimi nataka tuuze nipate fuba. Umeelewa?
Yeah.
Na tumeelewa si? Kwa wewe fanya mpango tupate huyo bosi.
Hilo halina shida. Tutalimaliza tu. Yaani leo hii mteja anapatikana, leo hii tunauza.
Kweli awe Mwarabu sasa.
Wewe una hofu na mimi?
Sina hofu na wewe.
Sasa.
Sifanye sasa, njooni kwa ndani sasa vizuri. Njooni vyumba.
Shemeji, mbona na mabegi saizi? Vipi kwema?
Mwelela na Nyandunda wamenifukuza huko ndani, wamenitupia vitu vyangu.
Nani kakufukuza?
Watoto wa mume wangu.
Na ili iweje?
Siwezi kujua.
Hem, twende ndani kwanza tukaongee. Mwelela.
Naam.
Nyandunda. Imekuwaje mpaka namuona mama yenu anaondoka? Amefanya nini mpaka mnamfukuza?
Kaiba hela ndani, tumeenda kuangalia ndani kule hamna hata salio hata kidogo, hamna nafasi.
Na kwa nini msitushirikishe sisi? Na kwa nini mnafanya mambo bila kutushirikisha?
Lakini maamuzi hapo hapa.
Hamjui kama mnajenga picha mbaya kwa raia waliokuwa wanazunguka hii nyumba au mtaa? Nataka sisi watu wazima tuchukuliwaje au tuchukulie sisi tunafurahia mambo mnayofanya nyinyi humu ndani?
Mdogo. Mtu kaiba. Eh? Hivi kabisa mwizi unaweza kumvumilia kabisa eti mpaka tupigie simu mpaka nini? Huu tungemlea yule. Angekuja kutupanda kichwani, ndio tufanye maamuzi kama yale.
Unajua ananipigia simu mara nyingi sana ananiambia makosa yenu, vitu mnavyomfanyia. Yaani vitu kwa vyote mnavyomfanyia unajua mimi taarifa napata.
Ndani kule tumeangalia hamna salio chumbani kwake.
Yule mtoto si mdogo wenu yule? Mnafukuza saizi yule mama aende wapi? Mimi sipendi hii tabia, sitaki jirudie kabisa, sawa? Sitaki kabisa msifanye tena kitu kama hichi. Subirini 40 ifike, maamuzi yote yatafanyika, kila kitu kitaenda sawa. Mwenye haki yake atapata. Nyinyi mnakuwa na haraka ya nini? Eh? Mimi sipendi kabisa hichi kitu kijirudie.
Ona bwana. Kwa hiyo bwana eneo lenyewe ndio hili hapa. Yaani hizi frame kuzivuta hadi hapa. Alafu hivi vyumba unaweza kutengeneza hata vyumba 6. Alafu biashara yenyewe yani bei ndogo. Mimi nashangaa huyu jamaa sijui amekuwa sina hofu gani. Milioni 30 tu anazihitaji. Na ndio maana nikasema ngoja nikutafute ndugu yangu tuje tufanye biashara. Na hili eneo wewe unaliweza.
Swala la pesa halina tatizo. Tatizo nahitaji sehemu ambayo sio na matatizo. Mimi nimetoka Yemen jana, tunahitaji nyumba nikae nitengeneze mazingira yangu. Kwa hiyo swala la pesa halina tatizo.
Hilo kwenye swala la usalama wala halina shida. Leo hii biashara inafanyika. Kwa sababu hapa kinachotakiwa ni pesa tu. Biashara ikifanyika hapa tunamaliza taratibu zote. Serikali ya mtaa, sijui mjumbe, si nani, kila kitu hapa tuna, yaani tukiondoka hapa tumeondoka tuko clear kabisa, hakuna utata wowote. Japokuwa tu ili eneo unaloliona wao wawili, dada yake kaka mtu yeye ndo anataka kuuza kuanzia hapo kati kuja huko. Nalivuta yani hili eneo. Na ndio maana huku mbele anataka kuweka frame. Wewe yani ukishalinunua hili, huku mbele wewe kazi yako ni kuweka frame za biashara na gereji, tunapata sehemu ndogo ndogo kufungua, sehemu spare za pikipiki hizi tunafanya biashara hapa. Tunaona hapa njiani hapa. Hakuna shida.
Hii ni sehemu nzuri kwa sababu ipo karibu na eneo la barabara. Ni sehemu nzuri sana.
Hamna shida. Hata hapa tutafanya biashara. Sehemu kubwa kabisa hapa tutapata vyumba 6, tunafanya biashara tena safi kabisa bila tatizo. Tena hapo umeona nje tu. Njoo huku ndani kuonyesha.
Hebu
Ndani ndio hivyo. Kama unavyoona hapa palipo. Ngoja tumuite mwenyewe. Ni Mwelela. Mwelela.
Oya. Niambie baba.
Ah, toka nje bwana.
Bongo, naomba nipite.
Bora ujifungia fungia ndani, njoo tufanye biashara huko.
Nilikuwa unajanja gani na niambie sasa hivi. Vipi hapa? Habari vipi?
Bwana sasa, yani biashara ishakamilika. Jambo hili linakamilika leo hii, tayari shamaliza kila kitu. Huyu ndo bosi mwenyewe nishakuja naye hapa. Kwa hiyo biashara yenyewe hapa ndio ile. Yaani hapa inakamilika leo hii, hakuna kitu hapa cha kusema sikurudia wala nini. Serikali za mitaa, si serikali ya kata kwa mjumbe, nani, kila kitu kinaishia hapa hapa. Wewe mwenyewe una shida na pesa.
Haina tatizo, mimi nataka pia nahitaji mimi sasa ndugu yangu, umeelewa?
Sasa leo hii kila kitu tunamaliza.
Mimi nyumba ya kwetu. Mimi na dada yangu tupo wawili tu basi. Umeelewa? Yeye upande wake, huu mimi upande wangu huu hapa. Ndio maana mimi nyumba sehemu yangu naiuza. Sababu sipendi ukorofi, mimi sipendi utata. Kutoka na mtu ana mali yake anabaki na kila mtu na chake. Kila mtu afe na chake. Kwa hiyo abaki na chake, mimi nabaki na changu na kipiga bei. Kuna cha kuomba bosi wangu mimi. Unaona huu milango ya huku nakuzibia hii. Unaelekea kwa nje, wewe upate shida umbuguzi dada, wana hela kubuguzi. Na hiyo gharama inalipa mimi yote. Kwenye ile utakazolipa wewe, ndio na gharama mimi vitu vyote, fundi, tofali, milango ya nje na kuwekea mimi. Wala usione wasiwasi bosi wangu.
Sasa swala la pesa halina tatizo. Nimeangalia nyumba nimeshaipenda. Naomba ikishaisha 40 tu tunakuja kufanya biashara.
Kusha 40 tena. Mimi nataka tu biashara tufanye leo leo bosi wangu anasema 40.
Unajua vitu kama hivi va familia va kulisi vinakuwa vina matatizo. Nimekwambia inapoisha 40 mimi nakuja, inamaisha 40 leo, kesho mimi tunakuja kufanya biashara. Swala la pesa halina tatizo kwangu.
Hapo sasa bosi wangu, swala la kubali 40 linakuhusu nini? Sababu swala la 40 linatuhusu sisi. Unaelewa? Yule mzazi wetu sisi, wewe 40 inakuhusu. Kama unataka kuchangia, wewe changia tu. Unaelewa? Lakini swala la biashara tufanye leo leo.
Hilo halina tatizo.
Mtendaji yupo.
Nakwambia akiwa mtendaji au nani halina tatizo. Nakwambia tunamaliza 40, tunafanyia 40 leo shamba, kesho tunakuja hapa tunafanya biashara. Swala la pesa halina tatizo.
Mungu kono kwenda kokoto wewe mbali.
Wifi. Umeona mwanao anauza nyumba huku yuko na mali yake. Labda habari unazijua kwa ana mpango wa kuuza nyumba? Wai basi kama uko karibu. Aya, sawa.
Ndio uambiwe nani? Wewe ndio mpia mkubwa duniani, au sio? Ha? Nampiga simu ni kama nani?
Unaongea na shangazi yako.
Mwelela anauza nyumba, Mwelela anauza nyumba. Ndio atakusaidia nini? Yeye yake. Wewe mbea ya dunia. Eh? Ulikuwa unampigia nani? Ndio kiwe nini? Ukome nimekwambia kuniingilia kwenye mambo yangu eh. Ukome kuingilia kwenye mambo yetu ya familia eh. Wewe unampigia nani? Wewe hujachezwa eh? Hujafundwa eh? Ndio mnaolewa na vibabu ili mna kaida mapema. Wewe uko kaida sasa hivi wewe. Ukome, namwambia auzi, piga simu. Piga, mwambie auzi.
Piga simu unaniangalia nini mimi? Sura kama kidonda. Kwanza wewe kwa sababu wewe ni mkambishi, kwa sababu wewe utusikilize sisi mwenyewe. Kwa nini utusikilize? Umeacha wewe umbea, sikiliza ndani, unaanza kupiga simu kwa watu wa nje na wahusu nini? Mwanana anauza nyumba yupo na madalali. Nimekuuza wewe? Sura kama bagia lokosa mila. Ukome. Hujachezwa nini wewe? Huu mdomo huu mdomo wako. Toa hapa mdomo wako. Fila huu ni mkubwa wewe. Kisokolobinyo nini wewe? Ha? Mwangalie kwanza wewe. Ah, njoo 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 njoo. Japo mwanangu mimi nina shida. Sima ule mjengo wetu umeuona ule. Na sisi tunasukuma, maana nilimchukua bwana Makwaza mpaka leo bosi kaja naye lakini babaifu.
Sasa nikutafutie tajiri na kati wewe ulishamkabidhi dalali mwingine tena.
Hakuna. Mimi Makwaza hapo nipiga simu bwana huko kuna bosi, kunijua nikamchukua nikafanya kile kumwonyesha ile nyumba. Akaniambia bosi mimi yupo Mwarabu. Anahitaji jamaa kama mawani, tunapanga bei. Mwisho siku ananiambia sijui mpaka sijui ishi 40, sijui 20. Mimi na shida nela leo mpaka ishi 40 hiyo leo hiyo.
Sikiliza, tatizo lako wewe unapenda kuhadaika na vitu vya ajabu ajabu. Afu vitu vidogo tu vinakuchanganya. Muda mrefu sana niliongea na wewe. Ila sijui yani sijui ulibubumbika na nini. Mwisho wa siku umeenda kuingia sehemu, yani mimi tumepishana na hela kibao, washikaji wanakuja. Afu leo hii unanifuata. Mimi sina njia nyingine ya kukusaidia ndugu yangu.
Wewe mjengoni si unajua lakini ndugu yangu tayari.
Kujua sasa mjengo mimi nisiujue, kwani mimi nimekulia wapi ndugu?
Sasa nakwambia vipi? Ile nyumba tusukume kwa bei yoyote, tuiuze kwa bei yoyote, mimi nipo tayari. Kabla 40 mimi nina shida na hela ndugu yangu.
Unasema kweli?
Haki ya Mungu ndugu yangu.
Sikiliza sasa. Kwenye ile hela ya mwanzo ile inapungua.
Sasa napungua bei gani tena ndugu yangu?
Sasa wewe si una shida, alafu ukitaka sasa hivi hela hiyo unaoitaka wewe kama hilo ulilonitajia, ina maana inakuwa tunaipata kwa muda mrefu, ina maana tutasubiri, lakini hiyo hela mimi nikikwambia ina maana inapatikana faster tu, ni simu moja tu.
Ah, inakuwa ngapi? Sawa, inapungua inakuwa ngapi?
Sikia. 20 ipo.
Milioni 20.
Eh.
Mimi inanitosha hiyo.
Unasema kweli?
20. Mimi inanitosha ndugu yangu, yani mpayage mwanangu hata habari zina kama sasa hivi bosi ndio tumwachie. Sasa nachokwambia kitu kimoja.
Basi imeisha.
Mimi nauza upande wangu tu. Upande mwingine mimi siuzi, wewe si wa dada, tupo wawili. Mimi na Nyandunda. Sijui umeelewa? Kwa hiyo huku Mwelela, huku Nyandunda. Kwa hiyo mimi ule upande wangu ndo nauza. Upande Nyandunda baki wenyewe.
Ah. Hilo hamna shida. Mimi naamini kabisa ile inatoka, hamna shida kabisa.
Sasa nakwambia hiyo hela milioni 20 kama tukipiga ile kwa ndani kwa milango tunaziba tunatolea. Kwa sababu upande wangu wa barabarani.
Bwana, mimi nakwambia kabisa. Hela uhakika wa kupatikana ipo. Ila mambo yako ya chenga chenga hapa na pale, hela yangu naitaka. Baba sitaki.
Baba, nisikilize mimi. Mimi nina shida. Shida yangu mimi milioni 20.
Mimi nakujua wewe. Sijui nimekuja pale nimeweka changu cha juu ukaanza tena kuleta tamaa, sipendi.
Mimi sio mbabaifu. Nachokwambia mimi nakwambiaje, uje na milioni 30, milioni 40, milioni 50 yako nakupa yangu 20. Tamaa sina, mimi sio mbabaifu, mimi sio mnuma numa.
Nasema kweli?
Nakuapia kia wake lillahi.
Wanangu nimewaiteni. Mama yenu kanipigia simu kwamba kuna ugogoro. Kisa nini?
Mgogoro gani?
Mbolea.
Hapa mbona kuna ugomvi, tunaishi vizuri kwa amani tu mama.
Huo ukaji gani?
Ah. Hapa si hapa tuna ugomvi, tunaishi vizuri kwa amani na starehe. Muulize mama labda yeye ana shida gani alikupigia simu muulize.
Mimi nimempigia simu sababu nimeona amekuja na madalali kutaka kuuza nyumba, nilikuwa nikamjulisha ugomvi.
Sasa mpaka kuuza nyumba wewe ndio ukorofi. Mtu kuuza chake kuna tatizo hizo shangazi. Mimi nauza nyumba. Tena mimi nachouza upande wangu, siuzi nyumba nzima. Nauza upande wangu wa kule, mimi ndo nauza.
Swala la kuuza nyumba hilo litakuwepo, lakini kwanza mpaka 40 hii ipite. 40 haijapita, nyinyi mnataka kuuza mali. Mambo hayo mliyaona wapi?
Sasa hapo shangazi, hebu subiri kwanza wewe. Kuna ubaya gani hapo shangazi?
Ubaya upo.
Ah, sikiza shangazi. Hizi mali ni za kwetu sisi. Mimi na kakaangu. Uongo.
Ndio.
Yeye achukue 50 zake na mimi nichukue 50 zangu. Kama bado tutafanya hata mbele ya safari huko, kwani kuna ubaya gani?
Kwake tutafanyia nyumbani kwake.
Hata kwake tutafanyia huko. Hata kwako, sijui Kinondoni pa tutafanyia.
Hamna. Haiwi hivyo.
Mambo ya kugawana mali, kufanyaje mpaka 40 ipite. Lakini sio kwamba mnakaa mnamsema mwenzenu, mnamsema. Sasa wewe ndo mkorofi. Wewe unamgongea huyu, huyu si mama yako, unamgongea mlangoni kwake usiku unamtafuta nini?
Shangazi, hujaelewa kitu hapa. Huyu mwanamke ni mnafiki, ni mshenzi huyu.
Mgombanishi huyu.
Kakaangu akitoka asubuhi kurudi jioni. Akitoka asubuhi kurudi jioni. Haya saa ngapi kugongea? Au kaka umemgongea?
Na wewe ndo usiseme.
Sasa kumgongea bwana nisingizia.
Tena wewe ndo usiongee kabisa. Wewe ndo umthamini kabisa huyu. Unamdharau, unamwambia kufulie, akuoshe vyombo, apike humu ndani, afanye kazi zote humu ndani. Wakati wewe upo tu na wakati unamwona kizuka. Eh? Kwa nini mnamfanyia hivyo mwenzenu? Niambie, kwa nini mnamfanyia hivyo mwenzenu? Mnamnyanyasa? Kwani hana kwao? Subirini hapa akae, amalize eda yake, mambo yote yatapangwa. Kama kuuza kufanyaje tutajua siku hiyo. Na kwanza mimi nasema mimi kama shangazi, swala la kuuza nyumba sijui kufanyaje hamna. Mpaka 40 iishe. Na kama kuna gogoro unaendelea, nyumba itakuwa ya kwangu. Nitajikabidhi mwenyewe. Maana nishakuoneni nyinyi wakorofi. Hamtaki kukaa vizuri na mama yenu. Sisi mnanielewa sio? Hizo dharau sio nzuri.
Sasa Nyandunda, hivi yule mwanamke anatafuta nini?
Tena la muoni haswa. Sasa kilichomtuma chukua simu yake kupigia simu kule wakina mama mdogo sijui akina baba mdogo na kina shangazi kitu gani? Eh?
Mbea yule mbea na ule ubaya kutoka sisi ubaya, inawezekana umpige simu mtu ambaye kitu avimuhusu. Vitu vya ndani kwa ndani. Jinsi ya kambi anatoa nje. Yule mzima kweli yule? Eh?
Nahisi ana upungufu.
Ndio maana nasemaje? Tu dawa yake ipo jikoni. Nyandunda, dawa kiburi, jeuri yesi kiburi. Hata sile kambi, dawa yake tushaijua, tumfanyie jeuri sasa.
Ndio. Maana haiwezekani sasa yeye awe anasikii kwa yeye tu, baba mdogo atakuwa anakwambia la kwake, shangazi anakwambia la kwake. Kwa nini sisi hatusikilizi? Naona kwa nini wanaangalia upande mmoja?
Sasa mimi nasemaje? Mimi nakutuma. Mimi kuna kitu namfanyia yule. Si ataka kukaa humu ndani. Kuna kitu nitamfanyia vizuri tu. Akiweza na masharti yangu atakaa humu ndani. Asipowezana anaondoka.
Ah, yeah, imeisha. Hiyo kazi? Hey, imeisha.
Na mimi nakwambiaje?
Najua unanijua.
Ndio hivyo, mimi nilijua tu. Na siku zote malipo hapa hapa duniani ahera kuhesabiwa, na ndio maana Mungu akaamua kumchukua yule mumeo kwa kuona kiasi gani mja wake na nimeteseka kwa ajili yako.
Sawa mpenzi wangu, lakini mimi niliolewa na yule mzee kwa sababu kutokana na wazazi wangu walivyokuwa wanataka, kwa sababu walimpenda, alikuwa na mali, wakanilazimisha mimi kuwa na yeye, lakini mimi sikulizia, mimi nilikuwa nakupenda wewe.
Hivi dunia sasa ni mambo leo. Yaani bado una mambo ya zamani tu kuamuliwa na wazazi. Umechelewa, upo kwa dunia ngapi wewe? Eh? Sasa nao mtoto mchanga. Hivi jamii mimi itanionaje yani? Umetoka kwangu umeenda kwao, leo umerudi kwangu tena na mtoto. Sasa tisi ungekuwa peke yako afadhali.
Samehe mpenzi wangu,
Yaani wewe ndio ulifanya niachukie mapenzi. Yaani tangu kuumizwa kwako sikuwahi kupenda.
najua kwani nikukosea sana, niko chini ya miguu yako. Samehe, rudisha moyo wako nyuma, kumbuka mapenzi yetu yalivyokuwa matamu, ya furaha, mapenzi ya dhati. Nisamehe basi, mimi nakupenda wewe.
Kwa hiyo unataka unarejea kwangu kwa kutafuta amani au unarejea kwangu kwa ajili ya mapenzi? Maana unaniambia unateseka. Na kupokea kwa vipi? Nikupokee kama mkimbizi unatafuta amani kwangu au nikupokee kama ex wangu ambaye umeamua kurudisha mapenzi kwangu?
Hapana, sijarudi kwako sababu kwa nimerudi kwako kama mkimbizi. Hapana, sio maanisha hivyo. Nimerudi kwako kwa sababu nakupenda. Mle ndani nanyanyasika sana mpenzi wangu. Sikulizia mimi kuolewa na yule mzee, kwa sababu kutokana na wazazi wangu walinilazimisha, sababu nawapenda, ikabidi nikubaliane na masharti yao wanavyotaka, lakini mimi nakupenda wewe.
Watu wananiambia sasa hivi wazazi wako wamebadilika.
Ni kweli mpenzi wangu, ukiona kuna moshi ujue kuna moto. Mwenzio naungua, Nisamehe basi. Nahitaji tuendeleze penzi letu tuliokuwa nalo mwanzo. Nakupenda sana. Wewe ndo mfalme wa moyo wangu. Mimi ndo malkia wako.
Sawa, nimekuelewa. Ila unaniahidi nini?
Ni kweli nimerudisha moyo wangu kwako. Mapenzi yangu yote niliyokuwa nayo nimerudisha kwako. Nakupenda. Niko tayari kuacha wale watoto niwe na wewe. Nakupenda.
Unajua wanangu nini? Mimi nimekuja hapa kwa heshima na taadhima, nije kualika hitima ya mzee wangu.
Ndio.
Au si? Si ndio tangu alivyofariki.
Ndio.
Kuna sio vizuri jambo linafanyika home hapo. Nisifanyaje? Nisiwaambie wanangu kwa sababu nyinyi ndio wafanyaji kazi wenyewe.
Sasa
Eh? Mbona semaje mwanangu?
Afu ujue taarifa hizo nimezisikia sana mapema msikitini.
Ah, msikitini alitangaza eh? Yule mtu maarufu lazima msikitini aseme bwana yule mzee yule.
Ila mimi siwezi kuja kwa sababu najua kabisa nikiwa mwandazi nitakula makoko.
Ah, wewe washikaji mnamuelewa huyu?
tumuelewe.
Eti anasemaje? Eti atakuja lakini atakuja na mashehe kutoka naye aje kwa mwandazi, atakuja kula makoko. Huyu ana akili huyu.
Dada, 40 imeshaisha. Bongo tushakula. Wote hawa, huyu yupo, yule yupo, huyu yupo, yupo tena hadi kakake yupo. Shemeji yupo, kakake yupo. Bora uambie ukweli watu wajue. Mambo asiwe mengi. Kwa sababu hapa mwisho wa siku wasije wakaja kuuana bure, mambo yakawa mengi, wakaendana kwa waganga. Waambie kabisa kinachoendelea nini, kinachotakiwa kufanyika nini, ili mambo asiwe mengi. Waambie tu ukweli.
Mimi ndio mwana nakubali bwana mdogo, mimi nakukubali sana. Wewe ulikuwa hapo siku zote. Yaani huyu hapa huyu numa numa huyu. Huyu shangazi huyu numa numa kweli. Yaani mambo anachelewesha. Mambo ya kuongea tu kujulikane mbovu na mbichi.
Kamaliza.
Chanzo chiko chake ajue mwenyewe pamoja bwana mdogo.
Kabisa.
Pakwenda. Au unasemaje?
Bora waambie, wewe waambie ukweli dada, umeona?
Babu mimi nakukubali baba mdogo. Baba mdogo mimi nakukubali kwa haki.
Ukweli ni kwamba.
Basi ndio hivyo shoga yangu, yule dada sijui nani alimuelekeza. Maana hiyo gia aliyokuja nayo mpaka nikashangaa. Nasikia habari, sijui umetangaza watu nilipe kijola changu, nikashangaa alompa hizi habari nani? Shoga yangu mtaa nuksi. Mtaa nuksi nuksi na uheshimu. Nikamwambia we kwanza tulia, alizokupa hizo habari kamuulize vizuri.
Kwa hiyo kaja kabwata kabwata.
Mwelela. Njoo. Kaniletee ile ndoo pale maana pata sielewi. Leta ile ndoo ya chooni ile pale. Basi shoga yangu ndio hivyo. Mtaa umenishinda. Yaani umenishinda, umenishinda. Ndio hivyo shoga yangu. Nani alompelekea mbele?
Odi.
Karibu. Karibu wao kaka.
Jamani. Za siku.
Nzuri, karibu kae.
Asante bwana.
Shoga yangu kaka yangu huyo.
Da. Mambo.
Shoga naunguza.
Haya shoga yangu. Karibu kaa hapo kaka.
Vitu vyenyewe ndo hivi.
Vitu ndio hivi.
Bwana, vipi lakini?
Salama za kuadimika.
Da, alhamdulillah, sijui nyie hapa nyumbani.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Da, siku nyingi watoto wamekuwa.
Wamekuwa.
Jamani.
Njoo msalimie mjomba.
Njoo. Wow. Njoo, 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 njoo.
Njoo, njoo msalimie mjomba.
Mambo.
Watoto mpaka wanakuwa wanakusahau. Ukizamia umezamia.
Da, kweli bwana.
Shikamoo mjomba.
Marahaba mjomba, jambo.
Jambo.
Ndio umekuwa hivyo. Darasa la ngapi sasa hivi?
La pili.
Darasa la pili. Mwakani la tatu. Hongera bwana, umekuza sasa hivi dada yangu.
Asante. Ndoo iko wapi?
Sijaiona.
Ndoo ile pale ile ya chooni yenye nguo. Ndoo ile pale kaleta ile ndoo yenye kopo, toa ile kopo nipe ile ndoo na nguo zake.
Hmm?
Kwanza siamini kama umekuja ujue.
Ndio itabidi uamini.
Na mada umekuja najua kuna jambo. Maana mpaka ukija hapa una jambo limekufika hapa, lakini kuja kusalimia, kutusalimia sisi kama ndugu zako sijui unaona gani ndugu yangu.
Lazima. Dada bwana, nimekuja na jambo moja hapa kwako. Nahitaji msaada wako.
Jambo gani tena? Nipe habari ulizokuja nazo leo.
Tafurahi.
Bwana, kwenye mihangaiko ya hapa na pale, da, nilibahatika kupata kazi. Kazi nimefanya, imeenda. Kuna mambo nilitaka kuyafanya lakini kifedha nikawa sipo vizuri. Kwa hiyo ikabidi kwamba niombe mkopo.
Mkopo kazi gani umepata wewe ya kufanya umbe mkopo jamani?
Makampuni ya watu binafsi haya, si unajua kazi za mjini, maana kazi hakuna dangu, kazi ya makampuni binafsi ndio maana zanipelekea kwa hivyo. Yaani ni kazi tu za makampuni kama hivyo, kapelekea jambo kwa hivyo.
Ulivyoomba huo mkopo sasa.
Da, bwana nimepewa masharti. Masharti yale bwana likiwemo na la familia ambalo ndo limenifanya niwe hapa mpaka sasa hivi. Katika mkopo haturuhusiwi kuchukua mkopo mpaka uwe na familia. Na mimi kama unavyonijua kakako bachelor, sina mke wala sina watoto. Kwa hiyo imenilazimu kuja kwako kukuomba dada yangu unijue unanisaidiaje katika hili jambo.
Sawa, kuhusu familia hamna shida, maana familia yangu mimi ndo familia yako wewe.
Ndio maana
Kwa hiyo hilo limeisha kabisa, limeisha.
Ndio maana mimi nikawaza, nikafikiria, nikaona jambo la kwanza kuja hapa ni kwako wewe dadangu mimi.
Sawa, hilo limeisha, ila sasa kwa sababu si unajua mimi ukishakuwa na watoto huwezi kujiandaa ghafla ghafla. Kwa hiyo inabidi unipe muda nijiandae, alafu nikijua lini nakuja nitakutaarifu.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Ndio maana nikaja leo kutokana na mazingira kwamba lile jambo nahisi kati ya kesho kutwa ndo wanaweza wakaja nyumbani.
Sawa, hamna shida, sisi tutajiandaa, nitakuokoa kwanza kesho nitapanganya. Kwa hiyo kesho kutwa kama itakuwa ni asubuhi tutawasiliana.
Lazima iwe asubuhi maana wale haijulikana watakuja magari wengine kwamba ni kesho kutwa. Issue ni kwamba watu inabidi waje nyumbani kwangu maana ndio wanahitaji sehemu ya makazi inayokaa ya halali na inayojulikana. Kwa hiyo itabidi tufanye jukumu la kuondoka hapa kwako kama hautojali, tukaenda kwangu siku tatu hizi, wakija mambo yakiwa sawa tutaangalia itakavyokuwa. Kama utanachia na watoto wale nikae nao kule kule nyumbani, ni wewe tu kama unavyojua. Pia ni kuahidi kitu dadangu, na nikusisitizie kwa hilo kwamba endapo kama hili jambo litafanikiwa, naamini utafurahi. Naamini nitashughulikia wajomba zangu, nitawasomesha, nitawagharamia kwa kila kitu mpaka ukuaji wao wote.
Kweli, maana usijaka unaongea ukipata pesa, maana pesa mwanaharamu.
Unanijua dadangu, mimi sina mambo hayo.
Sije ukatusahau.
Ndio maana mpaka dakika unaona mimi niko bachelor na sina mke, sina nini, kwa hiyo maisha yanaendelea kama yalivyo dadangu.
Sawa, Mungu atajalia.
Ombi langu ni hilo tu kwako dadangu, kwa sababu na umeruhusu kama familia mimi nikushukuru tu, sina namna wala sina la ziada dadangu.
Shangazi, unachokisema kama sijakisikia, ina maana hizi mali zote, mafremu yote, mimi na kakaangu hatuhusiki? Hapana shangazi. Na ni kwa kivipi yani? Na mbona hamkutuambia tangu kipindi kile? Huu ni uuaji shangazi. Tungeshauana hapa, tungesharogana shangazi. Inakuwaje kirahisi rahisi eti mali za kwetu kaka kweli?
Ndio hivyo wanangu, kwa mjomba siku zote hakuna urithi. Huyu atabaki kuwa shangazi yenu na sio mama yenu.
Lakini shangazi, wewe kwa nini zote zote hujasema mpaka unakuja kusema leo hii mwisho wa finali? Yaani hapo
Dada, siku zote mtu anayekufanyia ubaya usimlipe ubaya. Kinachotakiwa uishi nao kwa wema, kwa uzuri. Mungu mwenyewe ndo atakayelipa. Sawa dada yangu eh?
Sawa kaka, nimekuelewa.
Mimi nishakaba vikoba, si nitarudishia na kichwa gani mimi?
Kwa kweli mwaka wa sala wa sala tu. Kwa kweli kwa mjomba hakuna urithi. Shangazi, mimi kwanza sasa hivi nakuheshimu wewe shangazi yangu. Kama yale yaliyotokea yote kwa mimi, hayo yaliyopita si ngwe, nisamehe shangazi yangu.